Hello wana wa El Kabulani, Chionda Chionda, mwana wenu mwana wa El Kabulani. Leo nimekuja na jambo jipya wana wa El Kabulani. Tunajua tumepoteza mila, tamaduni na ustaarabu wetu kwa miaka mingi kwa njia tofauti, kupitia uvamizi wa kikoloni, uporaji pamoja na choyo na roho mbaya. Afrika tukaanguka kupitia kiroho, kiuchumi pamoja na kielimu, tukawa nyuma kama koti la mzee lililochanika. Lakini sasa tumepata koti jipya, tumetengeneza barabara mpya. Hatuwezi kuongea mengi. Yuko kiongozi wa hekalu la Epetiesuti, the Grand Matuta the Second, yeye Grand Matuta wa pili, baada wa yule wa kwanza Matuta aliyokuwa mkuu wa pale Memphis, Hekropolis pamoja na Epetiesuti. Yeye ndiye alikuwa high priest wa mahekalu haya matatu hadi la nne la Kanaki. Grand Master Matuta, nakukaribisha sana, waambie wana wa Afrika, wana wa El Kabulani jinsi tunavyorudi kwenye mila na tamaduni zetu na njia zetu za mafanikio na uelewa ulio makini na vizazi vyetu vijavyo. Karibu sana Grand Matuta.
Otep.